Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, msikilizaji wa HFM 94.9, nyakati za kusisimua. Mimi naitwa Rajabu Mnakane, niko na Sheikh Hamisi Suleiman. Leo Jumatatu mzuri, tunakuja na mada ambayo inasema mafuta ya kijani. Kwa nini mafuta ya kijani? Mafuta ya kijani yana baraka gani? Sheikh yuko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, ama kama jinsi Bwana Rajabu Mnakani alivyoelezea kwamba tunakuja na kitu kipya kabisa kabisa, na hii inatokana kwamba inawezekana ukawa hujapata kulisikiapo hili tunalolieleza leo hii kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wengi tumekuwa tukiisoma Qur'ani juu juu tu. Sasa leo nitaanza na anwani inayosema alwan min ajaibil alwan, ajabu za rangi, ajabu za rangi. Pamoja na ajabu, maajabu yanayopatikana katika rangi. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaziumba rangi na akaziweka hapa duniani kwa ajili tuweze kuzitumia kiafya, kimaisha, mpaka kuja kuondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zanguni, rangi zina maajabu makubwa, na ndio maana tunasema wiki hii ni wiki ya mafuta ya rangi ya kijani sambamba na dua ya rangi ya kijani, sambamba na dua ya rangi ya kijani. Bwana Mnakani, hii ulikuwa hunayo hiyo toka ulivyosomewa dua, hakuna hata siku moja ulishapata kusomewa dua ya rangi ya kijani.
Ndio naisikia. Na
Sasa wiki hii ndio wiki yenyewe hasa.
miongoni mwa wale ambao watakwenda kupata hiyo dua nitakuwepo pale na hata Nancy Stewart, tutaungana pale pamoja.
Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala, ndani ya siku hii ya leo na siku ya kesho, kwanza nitaelezea maajabu ya rangi, namna gani Mwenyezi Mungu amezielezea ndani ya Qur'ani na namna gani rangi kumbe zinaweza kutuondoshea maradhi yetu. Shekhe, inafikia pahala tunahangaika miili yetu kwa maradhi, kwa shida za aina mbalimbali, kumbe rangi tu zingeweza kutuondoshea maradhi yetu na mitihani yetu. Sasa angalia uone maajabu yake la ilaha illallah ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Na darsa hili linaongozwa na Dr. Ahmad Muhammad Zainu El-Mannawi. Daktari huyu ameweza kuchambua kwa undani, kuangalia maneno ya Mwenyezi Mungu yanayoelezea rangi mpaka kuja kufikia kuweza kujitibia maradhi yetu katika miili yetu. Anaitwa Dr. Ahmad Muhammad Zaini El-Mannawi. Anaanza kusema sirru bahjat wasururi fil kauni wa fi hayati al-insan, kwamba alwani rangi, alwanu rangi, sirru bahjat wasurur fil kauni wa fi hayati al-insani, zinazo siri nyingi sana rangi, zinazo siri nyingi sana sana sana, na katika uletaji wa furaha, kuleta afya njema katika kauni zote, yani katika ulimwengu, wa fi hayati al-insan, na katika uhai wa mwanadamu. Sasa basi, swali la kujiuliza na maswali ambayo ninaweza kukuuliza hata wewe msikilizaji wangu, labda pengine unaweza ukaweza kuyajibu kwamba min aina tafidu ala alkauni bisahriha, wapi ambapo mwanadamu au vilivyopo ulimwenguni vinaweza vikajiendesha vyenyewe pasipo kuwepo rangi. Hilo ni swali la kwanza ambalo hata wewe mwenyewe unaweza kujiuliza, lakini linaweza likawa ni jibu gumu sana kupatikana kwako. Ama swali la pili ambalo hata wewe pia ninaweza nikakuuliza, Tunasema wamadha law anna hayatana bila alwan, vipi inawezekana maisha yetu tukaishi hapa duniani bila kuwepo rangi? Yaani maana yake ni kwamba hivi unaweza ukaishi duniani pasipo kuwepo rangi? Ndio maana ya swali langu hilo. Na wewe hapo unaweza ukajiuliza, hebu anza kutafakari sasa. Tunaenda kuona maajabu ya rangi kwa kutibia maradhi yetu na mitihani yetu katika ulimwengu huu, na hasa kwa wiki hii ni rangi ya kijani kwa idhini yake tabaraka wa taala, na mafuta ya kijani na dua ya kijani. Subhanallah, ya salam. Lakini swali lingine tunaweza kusema, hal takhayaltum anfusakum wa hayatakum walkauna kullahu haulakum bila alwan, vipi mnaweza kujitofautisha nafsi zenu ninyi na maisha yenu ninyi na vilivyopo ulimwenguni, mkajitofautisha na kujitenga bila alwani, pasipo kuwepo na rangi? Hivi hiyo inawezekana? Hili ni swali na kuuliza, na wewe pia unanisikiliza, swali ambalo linalotoka Nyumba ya Tiba na Dua. Tafakar ya fikiria hapa maswali yangu, halafu kisha utaweza kupata ufumbuzi. Na kama kupata ufumbuzi, endelea kufuatilia kipindi hiki kitamu kabisa kabisa kinachoelezea mambo ya rangi na fadhila zake na siri ambayo Mwenyezi Mungu ameihifadhi siri yake nzito kabisa ya uungu wake. Moja ya vitu ambavyo alivyoweza kuweka siri yake katika vilivyomo ulimwenguni ni rangi. Lakini pia tunasema inna mujarrada at-tafkiri fi dhalika shay'un sa'ib. Nasema kwamba haya maswali yote ambayo niliyouliza hapa inawezekana na itakuwa ni moja kwa moja kuyafikiria maswali haya na kuweza kuyajibu ni jambo gumu sana kwa mwanadamu kama hakuweza kuenda ndani zaidi katika maneno yake Allah tabaraka wa taala. Tunasema fazaharatun wahid, ua moja unaweza kulikuta lina rangi tofauti tofauti. Atairu wahid, ndege mmoja unaweza ukamkuta ndege yule ana rangi tofauti tofauti. Alim min alalwani almulhimat lilfananina washuarai. Tunasema huu ni moja ya ulimwengu ambao hata watu wenye fani zao na wale wenye watunzi wa mashairi wa kuulizana maswali na maswali ili kuweza kumfumbulia fumbo, mafumbo haya yamekuwa ni mazito kwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ana siri yake kubwa sana katika jambo la rangi. Kwa hiyo rangi, innaha ni'matu min Allah, rangi kuwepo hapa duniani, kuwepo rangi ya kijani, blue, njano, sijui zambarau, sijui light blue na zinginezo, ni neema yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyoweka katika ulimwengu huu. Fa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na ndio maana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akasema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu ambazo alizokupeni hamtoweza kuzimaliza. Sasa moja ya neema ni rangi ambazo zilizopo katika ardhi hii, na watu hawajui umuhimu wa rangi. Wallahi, rangi ni moja kitu kikubwa sana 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 katika maisha yetu hapa duniani mpaka tutakuja kukutana na Allah Tabaraka wa Taala. Sasa basi tunasema famasiru hadhihi alalwan, hizi rangi zina siri gani? Hizi rangi tunazoziona, sijui rangi ya blue, rangi nyekundu, rangi ya zambarau, rangi sijui nyeusi, sijui rangi ya manjano, sijui rangi ya light blue, sijui rangi ya orange, sijui rangi ya, zina siri gani? Ulishapata kujiuliza ndugu yangu msikilizaji unayesikiliza kipindi hiki kwamba rangi zina siri gani? Ulishapata kujiuliza? Na kama hujapata kujiuliza katika hili, basi endelea ndani ya wiki hii kufuatilia makubwa na mazito ambayo hujapatapo kusikia kuhusiana na rangi. Kumbe rangi inaweza kuja kurejeshea faraja yako ya maisha yako. Rangi inaweza kuja kufanya faraja ya mambo yako yakanyooka. Rangi inaweza kuja kufanya kuondokana na maradhi yako katika mwili wako. Rangi inaweza kuja kufanya kumuondosha shetani yoyote yule. Rangi inaweza kuja kufanya kuondosha machawi na mahirizi yote ambayo uliotupiwa na kurogerezewa kwa uweza wake Tabaraka wa Taala. Ndio maana tunasema wiki hii ni wiki ya mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani.
Kwa hiyo kwa ujumla wake tunasema ni wiki ya rangi ya kijani biidhnillahi tabaraka wa taala. Tunaenda kumbuka ya kwamba tunaenda kuangalia siri za rangi zilizopo katika ardhi hii, na moja ya rangi tunayoilenga kabisa katika darsa letu hii leo ndio tunaanza ni rangi ya kijani na mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunasema hiyo ni neema yake Allah tabaraka wa taala. Sasa ni zipi siri za rangi allati tamnahu alhayata sirru wujudiha, ambazo zinazobeba uhai wa maisha ya mwanadamu na maisha ya viumbe hapa duniani na siri ya kuwepo kwake hizi rangi. Subhanallah. Lakini pia tunapata kujiuliza, wa kaifa yakunu hadha alkaunu albadi'i wa qad muhiyat alalwani min as-sahafat, na vipi basi inawezekana kuwepo hii kaunu, huu uwepo wa rangi ambacho ni kitu cha maajabu kabisa kabisa katika ulimwengu huu na maajabu yake yasiyoisha. Falam na'd nara alimu an-nabati zakhiran. Hata hivyo hatuacha kuona ya kwamba mimea utaikuta imesheheni rangi za aina mbalimbali, biayati alwani, zikiwa na aya kabisa, dalili maalum za kuonyeshea kwamba ni rangi yani alimu an-nabati zakhira, mimea ambayo imebeba rangi za aina mbalimbali, biayati alwani, sambamba na aya ambazo zilizopo ndani ya Qur'ani zinazoelezea rangi, natiqatu, zenye kuzungumzia mambo ya rangi, bi'azmati al-khaliq wa jalalihi, kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu muumbaji na Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwa uweza wake Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe bado rangi zinadhihirisha uweza wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kumbe rangi zina uwezo wa kudhihirisha nguvu zake Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, njoo tuone utukufu na nguvu ya rangi ya kijani ndani ya wiki hii kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Utaenda kupata mafuta ya rangi ya kijani ndani ya wiki hii ya kijani, na utaenda kupata dua maalum, duau launul ahdar, dua ya rangi ya kijani kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Subhanallah. Sisi bado tunapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kutupigia kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 678552, 0758 678552. Unaenda kupata mafuta ya rangi ya kijani. Wallahi unaenda kuondosha maradhi yako mazito kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyotia katika nguvu ya rangi ya kijani na mafuta ya rangi ya kijani, min shajarati al-khadra, yanayotokea katika mmea wa rangi ya kijani kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Lakini pia tunasema walam na'd nara mamaliku at-tuyur zahiya bialwaniha ra'i'a almutanaghima ma'a tabi'ati allati tansha'u fiha. Lakini pia hata hivyo hatuachi kuona ufalme wa ndege ukitamalaki hewani, ukitamalaki katika miti, kwa ndege wakiwa na rangi za aina mbalimbali ambao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kawaumba katika hali ya namna hiyo. Lakini pia kwenye miti huko wakifanya ile tanaghima, yani ile milio yao ya aina tofauti tofauti kulingana na tabia na majimbile yao, namna gani alivyowaumba Allah Tabaraka wa Taala na kuanzisha maisha yao mazuri sana kulingana na rangi ambazo walizopewa na Allah Tabaraka wa Taala. Lakini pia hivi hatujapata kujiuliza hili kwamba walam na'd nara ad-dawab wal-an'am wal-hayawanat wa fiha min ajaib al-alwani ma tu'jiz Ani wasafihi alkalimat. Tunasema hivi pia hamjapata kuona wanyama wa porini, wanyama wa kufugwa na wanyama wengineo wengi sana. Katika hao wanyama, wafiha min ajaibil alwani, ndani ya hao wanyama kuna maajabu ya rangi zao, ma tujizu an wasafati alkalimat, ambayo kwa maneno tu huwezi kuyatumia ili kuweza kukamilisha sifa za wale wanyama, namna gani Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyowaumba na kuwapa rangi za aina mbalimbali. Lakini pia walam na'd nara al-layli al-wuqur, hamjapata kuona usiku ambao umetawanyika kwa wanyama ambao wao ndio kazi yao kutawanyikia katika ndani ya mausiku hayo, na usiku huo ukiwa umetanda giza jeusi ya rangi, kwa rangi nyeusi na muonekano mweusi, washamsu hanun, na hali ya kuwa wakati huo baada ya usiku huo ukiwa ni wa rangi nyeusi, inakuja jua ambalo linakuja kutoa mwanga ambao unakuja kuleta kuondosha ule weusi. Subhanallah, ya Allah, Mwenyezi Mungu atuongoze. Allah Tabaraka wa Taala atuongoze. Hii ni namna gani wanachuoni wanaenda ndani zaidi kuangalia na kutafakari nini, kwa nini Mwenyezi Mungu ameelezea ndani ya Qur'ani mambo ya rangi au utukufu wa rangi au nguvu ya rangi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunasema walam na'd nara al-alwani ma'a al-alwani wal-jamali ma'a jamal. Hivi pia hamjapata kuona rangi zikiwa zimechanganyikana na rangi zingine na hizo rangi zikiwa zimetengeneza uzuri ndani ya uzuri, hamjapata kuona hiyo? Tunasema innaha dhahiratu al-jamali fi hadha al-wujudi, hiyo inatokana na uzuri unaokwenda kupendezesha ulimwengu wote, ulimwengu wetu. Maanake ulimwengu wetu umependezeshwa kwa rangi za aina mbalimbali ambazo Allah Tabaraka wa Taala kaziweka ndani ya dunia hii ili ziwe ni manufaa kwetu sisi wanadamu na viumbe wengine waliopo ndani ya ulimwengu huu kwa idhini yake Subhanahu wa Taala. Sasa walajib min hadha anna fadlu al-alwani la yaktasir ala jamal wakafa bihi fadlu al-alwan. Tunasema sasa cha ajabu utakuja kuona min hadha, katika jambo hili la rangi, ana fadlu al-alwan, kwamba ubora wa rangi la taktasirna ala jamali, hauishii tu katika uzuri, wakafa bihi fadlu al-alwani, bali unatosheleza pia ule uzuri kuja kuleta fadhila, yani ubora wa rangi yenyewe ile ile. Kwa katika hali hizo za namna hiyo tunaenda kupata mabora matukufu ambao Allah Tabaraka wa Taala kaweka nguvu zake ndani ya rangi kwa ajili yako wewe mwanadamu uweze kuitumia rangi kwa mambo ya aina mbalimbali. Na sisi ndani ya wiki hii tunaenda kuitumia rangi kwa ajili ya kuponya maradhi yetu, tunaenda kuitumia rangi kwa ajili ya kuondosha mitihani yetu, tunaenda kuitumia rangi kwa ajili ya kuondosha machawi, tunaenda kutumia rangi kwa ajili ya kuondosha mashetani kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Leo ni mwanzo tunaielezea rangi. Hapa utakuwa bado hujanielewa, lakini kadri tunapozidi kuendelea utakuja kuona matukufu na makubwa yanayoenda kupatikana ndani ya rangi, na hasa rangi ya kijani ambayo ni ndani ya wiki hii tunaita ni wiki ya rangi ya kijani, kwa kupata mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani kwa utukufu wake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tunasema illa anna fadilaha yataaddi dhalika ila ta'thiri ala mazaji al-insan. Lakini pia tunasema ubora wa rangi inapelekea moja kwa moja kuja kuleta athari ya majibu makubwa sana katika mizaji al-insan, ya mizaji ya mwanadamu, yani yale maisha yake, yani lifestyle ya mwanadamu, maisha yake mazima, kama yameharibika inaenda kutengeneza, kama yamekuwa mazuri inaenda kuyafanya kuwa mazuri kabisa. Yani Sasa katika hali ya namna hiyo, katika mizaji ya mwanadamu, katika ubongo wa mwanadamu, watafikiri hii na kwenda kumfanya mwanadamu huyo awe na ubongo uliokuwa ni salama, wenye kuweza kutafakari, wa anmati sulukihi, na pia kumtengenezea ubongo wenye kuweza kumpa fikra ya namna gani ayaendee maisha yake na maisha yake yawe mazuri. Falaunu huwa taqatu mush'ati. Tunasema sasa rangi kwa kawaida, ambayo moja ya mambo ambayo maajabu ya Mwenyezi Mungu alivyoiumba rangi, tunasema falaunu huwa taqatu mush'a. Tunasema rangi ni moja ya kitu kinacho ni moja ya kitu ambacho kinachoenda kutengeneza umeme katika mwili wa mwanadamu. Rangi ni moja ya kitu kinachoenda kutengeneza umeme katika mwili wa mwanadamu. Na wapo baadhi ya watu hawajui kwamba miili yao inatengeneza umeme. Wapo watu hawajui hivyo. Kumbuka ya kwamba umeme nao ukikosekana ndani ya mwili wako, mwili wako utakuwa si mwili tena. Subhanallah. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema laha tulu maujia almuayyan, lakini pia hiyo rangi inapoingia katika mwili wa mwanadamu ikiwa imeshajibadilisha kuwa katika hali ya umeme, laha tulu maujii muayyan, inayo mawimbi yake maalum, yani ule mvumo wake wa kimawimbi wa kiumeme, inayo mvumo wake wa mawimbi ya kiumeme yenye kukadiriwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala wakati yanapoingia ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo taqumu almustiqbilati dawiya fi shabakati alaini. Katika hali ya namna hiyo, moja ya njia ya rangi kwenda kufanya maajabu katika mwili wa mwanadamu, namna angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu na kuweza kuifanya rangi ziweze kumletea manufaa katika mwili wake. Moja ya njia anasema taqumu almustiqbilati dawiya fi shabakati alaini bitarjumatiha ila alwan, kwamba rangi hizo zinapovutwa na kuchukuliwa na anga, yani ile anga litakapochukuliwa katika shabakatul aini, katika ile lenzi ya jicho ikachukua rangi kupitia anga bitarjumatiha ila alwani. Sasa macho nayo yataenda kuitarajumu, yani sijui niseme Kiswahili gani, kama kuenda kuisahihisha au kuiedit ile rangi katika ubongo wako na kuiweka katika kiwango maalum kinachotakiwa na kutambulika kwamba hii ni rangi ya aina fulani. Watahtawi shabakati ala thalathati alwani, lakini pia tambua kwamba lenzi imeshikamana au imeambatana na rangi aina tatu. Lenzi ya macho yako imeambatana na rangi ya aina tatu. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake, kumuumba mwanadamu na kuumba rangi. Mpaka katika macho yako kuna kwenye lenzi yako ya macho kuna rangi aina tatu muhimu sana katika maisha yako wewe mwanadamu. Rangi ya kwanza tunasema al-akhdar, ni rangi ya kijani. Lakini pia al-ahmar, rangi nyekundu, wal-azraq, na rangi ya bluu, ambazo zote hizi rangi tatu zipo maalum kabisa na Mwenyezi Mungu ameziweka katika lenzi ya macho yako ili macho yako yaweze kuona kilichopo na kubainisha kwamba kile kinachoonwa ni kitu gani. Ndipo hapo utapoona umuhimu wa rangi katika afya yako. Lakini pia Mwenyezi katika hali ya namna hiyo, wabaqiyatil alwan, tunasema na rangi zingine zilizobakia tofauti na rangi ya bluu, rangi nyekundu na rangi ya kijani. Maana tunasema rangi zilizobakia ni rangi ya njano, rangi ya light blue, rangi ya zambarau, na nyinginezo nyingi. Tunasema wabaqiyatil alwan, na rangi zingine zilizobakia, tatakawanu min mazaji hadhihi alwani athalatha, huwa zinajitengeneza katika macho ya mwanadamu kupitia rangi hizi tatu tulizozisema hapo awali. Manake rangi ya bluu, rangi nyekundu na rangi ya kijani, ambazo zenyewe huja kutengeneza rangi zinginezo ambazo hapa hazikuelezwa katika hali ya namna hiyo.
Haya ni maumbile halisi ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyomuumba mwanadamu na kuitengeneza jicho lake na kulipa kitu kinachoitwa rangi ambazo ziweze kufanya kazi katika maisha yake. Sasa na sisi biidhnillahi tabaraka wa taala ndani ya wiki hii tunasema ni wiki ya rangi ya kijani, ambayo tunaenda kupata mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa kuweza kuondosha maradhi katika miili yetu. Sasa biidhnillahi tabaraka wa taala leo naendelea kwanza kukupa faida ya rangi ya rangi ya kijani. Halafu siku miongoni mwa masiku tunapozidi kuendelea takuja kuonyesha rangi ya kijani inatibu nini na nini na nini kwako, ili uweze kuona kumbe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ni fundi wa kuumba na wala hakuna atakayepatikana fundi mwingine zaidi yake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo tunasema wa indama tadkhulu taqatu dawiya ila aljismi, wakati unapoingia umeme unapoingia umeme wa anga katika mwili wako, fa innaha tanbihu alghuddatu nakhamia, ule umeme ule wa anga unapoingia katika mwili wako unaenda kuamsha ghuddatu nakhamia, tezi kiongozi inayopatikana katika ubongo wako inaitwa ghuddatu nakhamia waljismi sunubaria, na kuna kitu katika ubongo wako inaitwa jismu sunubaria fi dimaghi. Vyote hivyo vinapatikana katika ubongo wako wewe mwanadamu. Kwa hivyo ule umeme wa anga ambao uliochanganyikana na rangi za aina tofauti tofauti, unapoingia katika macho yako unaenda moja kwa moja katika ubongo wako na kwenda kuamsha vitu kadha wa kadha huko katika ubongo wako. Sasa unapoingia huko katika ubongo, mima yuaddi ila ifrazi hormonati muayyana, huko sasa katika ubongo pataenda kuzalishwa homoni maalum kabisa kabisa, tahduthu majmu'ati min alamaliyati, ambao hiyo homoni itakayoenda kuzalishwa ndiyo itaenda kuamsha utendaji kazi wa mambo yako yote ya kila siku. Kumbe basi tunapata kuona wewe kila siku unaenda kwenye makorosho, wewe kila siku unaenda kwenye uvuvi, wewe kila siku unaamka asubuhi unasema mimi naenda kazini na unaenda kutenda kazi vizuri. Kumbe kitu kinachokufanya wewe kuendelea kuwa katika hali hiyo ya namna hiyo na ukaonekana ni mwanadamu uliokamilika, kumbe asili kwanza ni kwenye rangi, na rangi ile imechanganyika, zimejichanganya zote kwa pamoja wake kwenye mwanga wa anga. Halafu macho yako yanapoona yanachukua ule umeme wa lile anga, inaingiza moja kwa moja kupeleka katika ubongo, na kwenye ubongo wako panaenda yaani ule umeme unaenda kwenye kitu kinachoitwa ghuddatun nakhamia kinachopatikana katika ubongo wako. Lakini pia katika kitu kingine kinachopatikana ndani ya ubongo wako kuna kitu kinachoitwa kitaalamu inaitwa aljismu as-sunubariya, vipo katika ubongo. Sasa vile vitu vinapopata ule umeme wa anga vinaenda kuzalisha homoni maalum inaitwa homoni hiyo maalum, nayo hiyo homoni ikizalika nayo inaenda kuzalisha sasa ule utendaji wa fikira zako, kwamba kesho naenda kazini, kesho utaenda kucheza mpira, kesho utaenda kuogelea baharini, kesho utaenda shambani, kesho utafanya hivi. Lakini kama vile vitu vikosekana, maana yake wewe ubongo wako lazima utakufa tu. Yaani ukifa, maana yake wewe unakuwa ni mwanadamu usiyeweza kufikiria chochote. Subhanallah, angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu, namna ya uumbaji wake wa rangi katika maisha yako. Angalia umuhimu wa rangi, namna gani zinavyotenda kazi katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndio maana tunasema siku hii, wiki hii ni wiki ya rangi ya kijani, ambapo unaenda kupata mafuta ya rangi ya kijani na dua maalum, duau launul akhdar, dua ya rangi ya kijani. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kuponyesha maradhi yetu ya kibiolojia, tunaenda kuponyesha maradhi yetu ya kishetani, tunaenda kuponyesha maradhi yetu ya kichawi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo kwamba ile homoni inapokuwa imezalika itaenda kukufanya sasa wewe uweze kuwa mtendaji mzuri wa shughuli zako zozote zile unazoziendesha katika maisha yako, madamu homoni hiyo imezalika, na kwa sababu kuzalika kwake kupatikana kwa rangi ndani ya ubongo wako. Sasa kitendo hicho anasema allati tu'thiru mubasharatan fi ala tafkiri, Kitendo hicho kitapelekea moja kwa moja kumfanya mwanadamu huyu awe na aweze kufikiria wa mazaji na aweze kuwa na ubongo ulikuwa mzuri wa kuweza kutoa na kujumlisha katika mambo yake, wasuluki linsani, na mwenendo mzima wako we mwanadamu ukae vizuri. Ni kwa sababu ya rangi zinazopatikana katika ulimwengu huu. Subhana man khalaqa hadha, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba rangi. Kwa hiyo tunasema sasa, miongoni mwa rangi ambazo nitakazozitaja hapa, namna gani zinavyofanya kazi katika maisha yako. Tunasema al-asfar, rangi ya manjano, yab'athi nashat fi jihazi al-asabi. Kazi ya rangi ya njano inaenda kufanya kazi ya kuamsha jihazi la asabia, yani ile system nzima ya mishipa yako wewe mwanadamu. Yani mishipa ya mwanadamu ili iweze kufanya kazi vyema inahitajia kupata rangi ya kijani, rangi ya manjano. Lakini pia tunasema al-urjuaniya au albanafasanji, rangi ya banafasanji yad'u ila istiqrar, inapelekea rangi hii kumfanya mtu awe na utulivu, awe na raha, yani awe na ule utulivu wa nafsi. Lakini pia al-azraq, rangi ya manjano, yushiru al-insani bilburud, inapelekea mtu kuwa kupooza, yani kama kupoa, ni mtu ambaye asikuwa machachari, yani mpole mpole, yani ndio rangi ya zambarau inafanya kazi hiyo, subhanallah. Lakini al-ahmar, rangi nyekundu, yushiruhu bidif'i, inamfanya mwanadamu ajihisi joto, ajihisi yani joto mwilini mwake. Ama ma yab'athu as-surur wal-bahja, ama rangi ambayo inapelekea furaha na kujihisi vyema zaidi, wa hubbul hayati, na kupenda maisha na kuyafurahikia maisha, fi nafsi al-insani, katika mwili wa mwanadamu, fa innahu launul akhdar, ni rangi ya kijani. Sasa na rangi hii ya kijani ambayo ndiyo sisi tumekusudia ndani ya wiki hii. Kumbe rangi ya kijani miongoni mwa rangi kama hizi tulivyozisema kwamba rangi ya manjano inafanya kazi ya kutengeneza utendaji mzuri wa system nzima ya mishipa yako. Ama rangi ya banafasanji inafanya kazi ya kuweka utulivu wa mwili wako. Lakini pia rangi ya zambarau inafanya kazi ya kuleta upole katika mwili wako. Ama rangi nyekundu inafanya kazi ya kufanya kutia joto katika mwili wako. Sasa rangi ya kijani inaleta furaha, inaleta kupenda maisha, kuyafurahikia maisha na nafsi iwe ni happy, yani iwe na furaha, ni rangi ya kijani, ambayo hii rangi ya kijani ndio tumekusudia sisi ndani ya wiki hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Uende ukapate mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani ndani ya wiki hii ambayo sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunaita ni wiki ya rangi ya kijani kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, bado sisi tunapatikana maeneo ya Ligula B, ni hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, tupo jirani na Amigo. Waweza kunipigia mimi mwenyewe Sheikh Hamis Suleimani kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 6785 52, 0758 65 85 67 85 52, 0758 67 85 52. Njoo siku ya Jumamosi ya wiki hii na Jumapili yake upate mafuta ya kijani na dua ya kijani kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa tunaendelea tunasema lidha. Kwa hiyo Fahuwa launu thiyabi aljarahina walmusaidina min almamaridina walmamaridati fi ghurfati alamaliyati jarahiyya. Sikiliza maajabu ya rangi ya kijani. Bado tunaendelea kuelezea rangi tu ya kijani, bado hatujaeleza namna gani unaweza ukajitibia kwa maradhi gani na maradhi gani. Bado kwanza nakupa faida na matukufu ya rangi kama rangi yenyewe ya kijani namna gani ilivyo. Angalia tu hata katika hali ya kidaktari, tuchukulie mahospitalini, chukulia mahospitalini huko kuna kitu hiki mwanachuoni huyu anakisema, anasema lidha. Kwa hiyo rangi ya kijani, fahuwa launu thiyabi, ndiyo rangi ya nguo, aljarahina, ya wale ambao wapasuaji wanaofanya operation katika mahospitali. Yaani rangi ya kijani ndiyo rangi ya wafanyaji operation mahospitalini, wa musaadihim, na wale ambao wanaowasaidia wale wanaofanya operation mahospitalini wanavaa nguo za rangi ya kijani. Minal mamaridhina, kwa ajili ya kuweza kuwafanyia upasuaji wagonjwa wanamume, walmamaridati, na wale ambao wanaotakiwa kufanyiwa upasuaji wagonjwa wanawake, fi ghurfati al-amaliyati jarahia, katika chumba maalum cha kufanyia kazi ya upasuaji. Subhanallah, subhanallah. Kumbuka tunaelezea rangi ya kijani na matukufu yake. Hii ni sifa tu kwanza za namna gani rangi ya kijani inavyofanya kazi katika maisha yako. Kumbe hata mahospitalini ambapo wale ambao kwenye vile vyumba vya kufanyia upasuaji, kumbe hata kule ndani wale wapasuaji wenyewe na hata wale wasaidizi wa wapasuaji wenyewe kule theater kule, mavazi yao ni rangi ya kijani.
Kule theater. Naam.
Subhanallah. Kuwafanyia upasuaji wanamume, wagonjwa wanamume, kuwafanyia upasuaji wagonjwa wanawake, hawa huwa wanavaa nguo za kijani.
Ndio.
Hivi ndugu yangu msikilizaji, ulishapasa kujiuliza hata siku moja, hivi kwa nini hata hao wapasuaji huko theater wanavaa mavazi ya rangi ya kijani? Hivi ulishapata kujiuliza ni kwa nini wanavaa mavazi ya rangi ya kijani? Kwa nini wasivae nguo nyeupe? Kwa nini kule kwenye upasuaji wale wapasuaji wasivae nguo nyekundu? Kwa nini wale wapasuaji wanaofanya upasuaji operation, kwa nini wasivae nguo za zambarau? Hivi kwa nini ni rangi ya kijani? Kwa nini hujapata kujiuliza wanavaa nguo za rangi ya kijani? Kuna siri kubwa sana wallahi tallahi, laiti kama ungeweza kuyafahamu mazito yanaenda kupatikana katika rangi. Ndani ya wiki hii ninayoiita ni wiki ya rangi ya kijani, unaenda kupata mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani. Wallahi tunaenda kuondosha matatizo mazito kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kwa sababu rangi ya kijani, kule mwanzo tumeona kwamba rangi ya kijani inaleta sururu, walbahja wa hubbul haya, kwamba kumbe rangi ya kijani, moja ya siri yake, rangi yenyewe ya kijani inaleta furaha, inaleta tumaini, tumaini jipya, na inamfanya mtu aendelee kuyapenda maisha na kuto kumkatisha tamaa ya maisha. Ndiyo rangi ya kijani, moja ya kazi inafanya hivyo. Hii ni wasifu wa rangi ya kijani. Kumbe basi hata wale wapasuaji kule theater kule wanapofanya upasuaji na kuvaa mavazi ya rangi ya kijani, kumbe moja ya siri ni kumfanya huyu mpasuliwa mwenyewe huyu awe na furaha, yani asiwe anasononeka sononeka, kwamba yeye akiendelea kuiona ile rangi ya kijani inamletea faraja, inamletea furaha, inamletea tumaini jipya kwamba bado mimi ni mzima na nitaendelea kuwa hai na wala sitokufa. Subhanallah, subhanallah, ya salam. Sasa bahati mbaya mtu aende kule amevaa nguo nyekundu.
Inaweza kuwa tabu tena.
Mgonjwa anaona hapa ndo naenda kufa kabisa. Subhanallah. Kwa kumbe hata madaktari wao wenyewe wanajua maana ya rangi ya kijani katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema rangi ya kijani Wayakfi hadha al-lawn, inatosha kabisa rangi hii ya kijani, fakhran, kujifaharisha mtu. Rangi ya kijani inamtosha mtu kujifaharisha kwayo. Kwa nini? Kaunuhu launu libas ahlul janna wa firashihim, kwa sababu tu rangi ya kijani pia ina mazito, ndiyo vazi, ndiyo rangi ya mavazi ya watu wa peponi, na ndiyo tandiko la malazi ya vitanda vya watu wa peponi. Subhanallah, subhanallah. Kumbe hata watu wa peponi mavazi yao ni rangi ya kijani. Kumbe hata malazi au vitanda vya watu wa peponi ni rangi ya kijani. Subhanallah. Wewe unakosaje? Unaanzaje vipi kukosa siku ya Jumamosi ambapo tunaenda kutoa mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani kwa idhini yake tabaraka wa taala? Subhanallah, ya salam. Lakini pia tunasema wala ajibu. Angalia maajabu sasa. Wala ajibu, moja ya maajabu ya rangi ya kijani. Wala ajibu fi alwani kadhalik anna taathiriha la yaktasir ala mubsirina alladhina yarawnaha. Moja ya maajabu ya rangi hayamwachi hivi hivi mtu ambaye anayezitazama rangi bila kumwachia athari maalum katika mwili wake. Yani maajabu ya rangi haimuachi mtu atakayekuwa akizitazama rangi kwamba hazimwachi hivi hivi, kwamba baada ya kuwa ameshatazama halafu akawa hana faida yoyote aliyoipata. La, bali maajabu ya rangi, mtu atakayekuwa akizitazama zile rangi huwa hazimwachi hivi hivi, isipokuwa zitamwachia athari nzuri ya maisha yake na afya yake katika hali ya namna hiyo, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo ipo katika hali hiyo. Kwa hiyo tunasema wadhalika ani tariqi taraddudati taqa, hiyo inatokana kwamba wakati unapoendelea kuzitazama rangi zinatengeneza taqa, yani manake umeme, allati tatawalladu dakhila ajsamahum, ambayo umeme huo utakuwa unajitengeneza wenyewe automatically ndani ya miili ya watu wanaotazama rangi, min alwani almuhitati bihim, kutokana na rangi zilizowazunguka eneo husika watu walipo, wakawa wanatazama zile rangi. Subhanallah, subhanallah. Hii ni sifa za rangi. Tunaendelea ndugu yangu msikilizaji wangu, kipenzi wangu, vipenzi wa nyumba ya tiba na dua, kwamba tunaenda kupata makubwa na matukufu yake Allah tabaraka wa taala kupitia wiki hii ya wiki ya rangi ya kijani, kwa kupata mafuta ya rangi ya kijani na dua ya rangi ya kijani ambayo utaipata kwa sadaka ya shilingi 5,000 tu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan zangu, tunasema walana, sasa basi, walana min ayati alalwani fi kitabillahi almanthur. Sasa basi tutaanza kuangalia aya maalum, zinazoelezea rangi ambazo Allah tabaraka wa taala kazielezea katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ila ayati alalwani, kuangalia aya zinazosema neno rangi, fi kitabillahi almasturi, katika kitabu chake Mwenyezi Mungu kilikostiriwa ambacho Alquranul Karim, Qurani iliyotukufu kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, mimi hapa tutaishia hapa katika somo letu hili katika nukta hii, na kesho tutakuja kuona ajabu, maajabu ya namba, yani namba zenyewe. Wallahi Mwenyezi Mungu ni fundi sana katika Qur'ani. Namba zinaongea
Leo ilikuwa rangi, leo ilikuwa
rangi ya kijani.
rangi ya kijani.
Tunasema alwan wa min ajaibil alwan, ndio mada inaitwa hivyo, alwan min ajaibil alwan,
I say. Kwa kesho ni namba.
ndani ya rangi,
I say.
namba ndani ya rangi, kwamba kumbe zile aya zenyewe zinajieleza kinamba na rangi zenyewe zinajieleza kinamba ndani ya Qur'ani.
I say.
Wallahi ukijua Qur'ani wallahi raha sana yani.